Na mtazamaji, bado tukisalia kwenye taarifa zinazofungamana na masala ya BBI ni kwamba viongozi mbalimbali wa kisiasa nchini sasa wamezidi kutoa misimamo yao kuhusu mchakato wa BBI.
Na wakati uamuzi wa mahakama unatarajiwa kutolewa tarehe 20 mwezi Agosti. Tusikie baadhi ya kauli zao.
Pesa ambayo amebeba hiyo mamilioni ametoa wapi? Hakuna mtu anauliza hiyo pesa. Wezi ambaye anatakana wawe Shimo la Tewa, wanatembea na mahelikopta kila mahali kuja hapa kutoa pesa pande hii, pande hii, pande hii. Hii ni taifa gani? Hii ni taifa gani? Sisi tukishika hatamu ya utawala, hao wezi wataingia ndani wote, sawa? Na pesa ya taifa tutaweka kwa mikono ya taifa kwa upande ya maendeleo, sawa sawa.
Part of what the BBI was seeking to achieve is to try and make sure that we can subdue political turmoil during elections, before elections, and after elections.
I think this is an opportunity for us as Kenyans to bring everybody on the table to discuss what we must achieve before the next election. Hatuwezi kuwa na nchi ambayo unajulikana kwa sababu ya ule mtu unachukia. That your political stand is known not because of what you want to do for Kenyans, but because of who you hate.
The BBI is one document that had brought and continues to bring a lot of hope to the people of Nakuru. We strongly believe that components within the BBI that are very important and meaningful to the people of Kenya must be resolved before we go to the next election, because it will amount to a serious miscarriage of justice.